Kuna wasichana ambayo wao ndio wanajipeleka wakakatwe.
Mimi Madam CAS nasikianga kama msichana mwenye anajipeleka kutahiri nimweke kofi.
Do not touch, do not cut. Intukina inkutina, and do you agree with me? Tunakubaliana?
Barsiisaa hamraa fi kaballimnu qabaan qabaa dubraa kalakkimnu. Barsiisaa hamraa fi kaballimnu qabaan qabaa dubraa kalakkimnu. Qabaan qabaa namtuu kawaltimnu.
Galteeri wal qabatte ariin gadaa tenna mirguu fi falmatte hariyaa dansaan hariyaa.
Ukeketaji ni kutudhulumu haki, ndio tunapinga wasichana wana haki. Kamwe takataza kitendo hicho cha sharki, kamwe tapuuza, tutapigania haki.
We are cut, blood we shed, you inflict us a lot of pain. Poly believes we don't agree, we want a life FGM free.
Our girls are oppressed. We are denied rights in many ways. You exchange us for a cow, and early marriage is what we do. Barbaric practice that the world has condemned. They are a few culture. Embrace it today. But what culture is that if this young girl are denied their right, which is just unfair?
FGM has many risks. The knife we share have a risk of it. Some can bleed, a loss of blood that result to loss of life.
Lakkaanu moosina gururaan kana dinnee nu moroma qabna.
Qabaan qaba ilmaan dubraa in gartan waan isii billata kaan murti hin beekta koo waan isii fincaan hin ifattu sun waan gurramuu yoo garisii eersi fuute dabarte garta dhibu guddaa isii.
Durbil kee falmannee amtuu nu tochan tan dinne nuu cufarramne kanu tochan dhiisi fakkaata heennallee otochan jar sirkaalan dhaquumallee. Hey sisters, believe me, we don't want to live at people's mercy. We have the right to live.
Katanya katukul mratarendoye tanya bakiyo mratarendoye kitanya bakiyo mratarendoye.
Na ninafurahi sana kuwa Marsabit County kwa sababu katika hii county First Lady wa county ametushika mkono. Amekuwa pamoja na sisi, ametembea na sisi katika hii safari. Umekuwa na sisi counties mingi, lakini hujaona commitment kubwa kama ya First Lady kama huyu wa Marsabit ambaye ameanzisha mpaka her own girls camp which runs every year and girls are trained to say no to FGM. Mimi Madam CAS nasikianga kama msichana mwenye anajipeleka kutahiri nimweke kofi, lakini sio shida yake, ni juu ya environment kwenye amezaliwa. Anazaliwa mahali anaambiwa lazima apitie. So we have to really move with the Ministry of Education because we are now a multi-agency team. Watusaidie kwa mashule, tukuwe na club za FGM, wasichana wasomeshwe kusema no. In fact, wasichana wote wakisema no, FGM itaisha. Kwa sababu wazee wa Borana wamepitisha kwa parliament kwamba ukeketaji imeisha. Na ilikuwa resolution number 1. Resolutions zilikuwa karibu 12 I think, but resolution number 1 was ending FGM.
Katika Borana community hii mambo ya FGM ni kali sana. It is very, very much deep rooted in the Borana community. Now to fight such a culture, it is not easy. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na support ya First Lady ya Marsabit, tulikuwa tumeng'ang'ana kwa kila upande, tukafika pale ambao tumefika. Tumeangalia advantage na disadvantage ya FGM. Tumeona ya kwamba hiyo kitu haina faida, kukata haina faida. Kwa hivyo tumesema no FGM in Borana community. Through His Excellency Abagada Kura Jarso walisema hakuna kukata ama kuteketa wasichana.
Mimi nimeenda mpaka Gumbigayo kutembelea kusikiza ni kitu gani ya muhimu katika hiyo Gayo Assembly. Gayo Assembly comes after every 8 years. It is in that gathering that the community decide the destiny of their people.
Ndiyo ile sheria ya mbaya mbaya yote inaondolewa. Ndio katika hiyo mwaka wakati wanapokaa wanazungumzia ile ya muhimu katika jamii. So I witnessed in that meeting and I was there. And in that meeting, certain resolutions, among them is on the FGM, girl child, education. What are we supposed to do on education of girls? In our culture, we do not allow girls to go to school. But as today, when I'm standing in front of you, wageni wetu waheshimiwa, I assure you, all girls and boys are equally served in their homes. Hiyo imekubalika na imepitishwa na kuonesha kwamba hiyo jambo iko, I have documented those things and I want to present to you. Hata wewe ukienda nyumbani utachukua hiyo kama hiyo ni kitu imepitishwa na Gayo Assembly of the Boran Community in Kenya and Ethiopia. Secondly, I want to thank Mama Guyo, our First Lady, for her effort na kazi ile mzuri yeye amefanya, hasa kwa upande wa wasichana, ukeketaji wa wasichana, elimu ya wasichana, kusaidia watoto maskini katika jamii. Hiyo yote ni mfano mzuri, inatakikana kama kiongozi katika county aendeshe hiyo mambo vilivyo. Haya, what we have here on us on our declaration from Borana 41 Gumigayo Assembly, FGM declared illegal. Whoever found undertaking the same shall be fined one cow. Kama msichana anakeketezwa lazima atalipa ng'ombe moja. Hiyo imepitishwa na jamii ya Borana.
As champions, I'm here to talk as a anti-FGM champion. Tumeongea sana kuhusu harmful effects of FGM. I'm a midwife by profession, and I really understand into depth what it means to undergo a normal labor with FGM scar. Tumeweza kuongea na wazee. Leo nimefurahi sana, tunaongea kuhusu ukeketaji, which is kabankaba in my language, which was before a stigma. You are not even supposed to measure FGM. Haufai hata kusema kwa sababu ni aibu. Lakini leo nimefurahi sana. Wazee, wakubwa, watoto, wamama, kila mtu tunaelewa kwamba ukeketaji ni mbaya.
We should all help. It's my responsibility, it's your responsibility, it's our responsibility to end this FGM by 2022 and help our girls. Please give us education and not mutilation. Thank you.
Leo nina furaha sana, furaha iliyo riboribo na kubwa sana, maana ni nadra kuona kikao kama hichi kuweza kusherehekea maisha ya mtoto msichana katika jamii. Leo tena tumeweza, imekuwa ni sadfa kukutana na ile resolutions ambayo imeweza kufanyika kule Ethiopia na jamii yetu ya Kiborana. Resolutions ambayo imeweza kuelezewa bayana na baba wetu hapa, mmeyasikia yote ambayo sipendi kupoteza muda mwingi hapa. Sisi kama vijana tumeweza kupigana na janga hili kwa miaka 3, na tungependa pia ile kazi tumefanya watu waitambue na waipongeze kwa hali na mali.
So I went through FGM at the age of 9, and it is not by force. I always tell people, not all girls are forced to go through it. Others is because of peer pressure. Like myself, I went through it because of peer pressure in school. And so we need to mentor our girls. We need to educate them and support them to be able to change their behaviors and attitudes towards this harmful culture. I also want to thank the First Lady, who has really inspired me to be able to go on with my work, and also is a role model to most of our girls. Yesterday, during our dinner with the governor, he declared a war against FGM. Yesterday, he said no to female genital mutilation, which is a big, big thing for us. As the elders have declared, pia yeye governor alisema, hatutaki ukeketaji, not only in Borana community, but all the rest of the communities.
Sasa saa ile unatoa gari kama ile gia, Ile gari itarudi kuendeshwa na nini kama haina gia? Itashika safari? Itakuwa na shida, kwa sababu jicho, unaona jicho ndio inaona, na unaona hapa iko na nywele ambayo inazuia uchafu. Hata ukiangalia hiyo jicho iko na majimaji ndani, isikuwe dry. Vile vile hiyo organ ya mama inakuanga namna hiyo. Na saa ile unaendelea kukata, huyu mama akienda kujifungua anakuwa na shida, shida, shida. Kama wewe umekata pale, hiyo mtoto anatokea, ile kitu itawachwa hapo ni majeraha. Atakuwa amekatikatika kwa sababu hiyo mwili haiwezi panuka kama vile Mungu alisema na ipanuke na mtoto atoke na mwili irudiane. Na hiyo tutakuwa tumefanya madhara kwa huyu mama. Wazee wameenda Gumikayo Assembly na wameleta declaration ya huko kwamba hakuna msichana atarudi kukatwa. Sio ni furaha kwetu? That is what we can be proud of, and we can build on that and ride on that, and that's why we are here today to make sure kwamba hiyo tu haijapotea. Hiyo tumechukua kwa nguvu na tutaitumia kwa Waborana, na museme asanti kwa wale wazee wa hiyo assembly ambayo wametusaidia kuokoa mtoto msichana.
Abbaan Gadaa teenna, His Highness Kura Jarso, the 71st Abba Gada, declared illegal to FGM. I think we should clap for him wherever he is. Ililisa hapa Abbaa Gadaa heenati. Alafu Abbaan Gadaa malee waan jedhe ijoollee gan 18ti jala hin fuudhinaa. He said no to early marriage. So we should also be very happy because of that. And thirdly, alisema dhiiraaf dubartii agtakka, equal rights for boys and girls in the Borana community. I think that is calls for a celebration amongst the people living in Marsabit County, especially Sololo, which is predominantly Borana community. Madam CAS, we have held several camps in this county where we've gone across board and trained over 1,200 girls on their rights in a program called Gadis Game. In this program, we've been training them about their self-awareness and motivation. And you can attest that when the girls stood up to speak to you, they were confident and they were able to talk about things that they are not normally able to talk out. They were taught about FGM, early marriages and forced marriages, their democracy and human rights, and their right of their life skills, hygiene, and academically they were cancelled. For the first time, Madam CAS, we had a great improvement in Sololo sub-county in terms of academics before COVID. But hopefully, when things change and we are able to do the national examination and we are able to do this public gathering, with your support and support of other partners like Amref Kota Injena, Concern Worldwide, County Government of Marsabit, and other UNFPA and other non-state actors, we will continue encouraging them. Abba Gada yetu amesema inkutina intukina edabangada murti rabagada indina murti rabagada indina murti rabagada indina. Kwa hivyo do not touch, do not cut. Intukina inkutina. And do you agree with me? Tunakubaliana? Madam Cass, you can see all our administrators, our elders, and everyone agree with the Gumigayo declaration that it is wrong to cut, and they are going to support you. And you will be surprised that before 2022, ours will end, because if Abba Gada amesema it is law, we have to abide by it. So nami tayari nkutin tokolenam debie nkuta nini. So boran kesu wanik argudo wan kan dubbataniif hin jirti.
Wazee, ile heshima mmefanya kwa hii mambo na kuenda mahali kikao ilikuwa kuongea vile mmeongea, nyinyi ndio wa kwanza wa kurapitisha vile President Uhuru amesema, wa kwanza hapa Marsabit. Kama wazee wa Borana, tungeomba Mtusaidie hata nyinyi mtembee muongeleshe wazee wengine, kwa sababu mkisikiza madhara na vile chair ameongea, wasichana wameongea hapa, hata nyinyi sasa mko na hiyo experience ya kuenda kuambia mzee mwingine. Naomba kwa heshima, nikiambia president leo usiku tuko na success story moja tayari Marsabit kwa wazee wa Borana. The Borana girl has been freed. The Borana girl has been freed. Hatuna story ingine. Mimi nitaenda kuambia president leo, tafuta hao wazee Borana, rudisha State House, waambie asante. So nyinyi ndio example ya Kenya. Nyinyi ndio example ya Kenya. Na sitachoka kusema asante, sitachoka kwa sababu mmetusaidia kazi yetu. Kama watu wa Marsabit, mumebarikiwa. Mumebarikiwa kuwa na First Lady anasimama hapa na mimi. Sio ati sijaenda kaunti zingine, lakini nimekuja kupata First Lady, hii agenda ya FGM ameshaianza. Na hii kazi anafanya na wasichana. Hiyo ni bahati. Na bwanake rafiki yangu namjua. His sense of work, kufanya kazi hata bunge tulikuwa tunawachwa sisi tu tumalize kazi ya bunge, wengine wakikunywa chai. Hatungetoka bunge sisi. Watu wanakunywa chai, sisi tuko kwa floor kuangalia nini sheria inaendelea. Huyo ni Mungu. Kwetu tunasema gift from God. I have not heard even one day ati tujafanya kazi na governor. Msiletewe mushene. Unajua siku tunasema mushene. Mushene muache because kwanza Uhuru hana time ya tu mushene. Sijui kama unashika. Inaitwa nini?
Uhuruun oduu namni itti guur hin jiru, direct governor waliin hojjeta. Oduu waan biitee odeessituu inni Uhuru waliin hin jiru gurri isaanii yaa'in.
Hiyo ni uongo. Kila mtu ajue hivyo nikisimama hapa. Hiyo ni uongo. Hakuna mtu kwanza governor saa hii kwa sababu ya corona, si ni wao wanatusaidia na mahospitali na nini na nini. Unaweza aje kukosa kuongea na governor? Number 2, president pia anasema hata mimi term yangu inaisha. Si 2022 kuna election. Lakini president anataka kumaliza kazi yake saa hii haraka haraka by 2022 aseme at least nilisema kwa watu wa Marsabit, Barara na nini, ndio hii imefanyika. And without the governor of Marsabit, Uhuru cannot fulfill his legacy. Bila yeye. Hapo tumesikizana? Tumesikizana wazee? Msisikie mambo mingi. Unajua wanasiasa tunapenda hivi hivi hivi, si ndio? Relax. Wacha kila mtu afanye kazi yake.
Mama Guyo Mama Kayo Mama Guyo